Habari mtazamaji wa DASAZA Media, karibu katika DASAZA Updates inayokuletea matukio na taarifa mbalimbali za ndani na nje ya nchi zinazohusiana na masuala ya kimichezo, burudani, kiuchumi na kijamii. Na kwa siku ya leo tunakuletea taarifa mwanamke aliyeuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni. Mwanamke anayejulikana kwa jina la Sabina Barma mwenye umri wa miaka 28 anadaiwa kuuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni na mtu anayetajwa kuwa ni mume wake, ambapo marehemu huyo ameacha watoto watano, ikiwa mtoto wa mwisho ana umri wa mwaka mmoja ambaye alikutwa akinyonya ziwa la mama yake huku mama huyo akiwa ameshafariki dunia. Mwenyekiti wa kitongoji cha Gisigisi, kijiji cha Saidoda, kata Ufana, wilayani Babati, mkoani Manyara, John Masongu Manonga amesema tukio hilo lilijitokeza kijijini hapo, pia limewashtua wengi kwani marehemu alikutwa na majeraha shingoni. Hata hivyo, wananchi wa kitongoji cha Gisigisi wameiomba serikali imtafute mtuhumiwa huyo na kuchukuliwa hatua stahiki ili iwe fundisho kwa wengine wenye nia ovu kama hiyo. Vile vile inaelezwa na mmoja wa mashuhuda kuwa mwanamke huyo alikuwa amefungwa mikono yake na kuteswa kisha kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni, pia maeneo mengine ya mwili wake, kwa kuwa marehemu alikutwa na kamba mikononi. Lakini kwa upande wa mume anayetuhumiwa kutekeleza mauaji hayo, ambaye kwa jina moja anajulikana kama Nada, watu walizungumza naye wanasema walimpigia simu lakini alijibu yupo safarini, na baadaye simu yake iliita bila kupokelewa, hivyo hajulikani mpaka sasa mtuhumiwa huyo yuko wapi. Hata hivyo, wazazi wa marehemu wamesema baada ya tukio hilo kujitokeza, familia hiyo ya upande wa mwanaume hawataki tena kuwa nao sambamba, hivyo wameamua kuchukua mwili wa marehemu na kuuzika wenyewe nyumbani kwao, na pia watawachukua watoto wote wa marehemu kuishi nao na wala si kuchukuliwa na familia ya kiume. Hivyo kutokana na kutokea kwa tukio hilo, polisi wanaendelea kufanya upelelezi ili waweze kujua chanzo cha tukio hilo ni nini na pia kumkamata mtuhumiwa huyo. Niseme asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na huu ndio mwisho taarifa hii iliyoletwa nami Dalka Hassan, au katika mitandao ya kijamii unaweza kunipata kama Dalka Omari. Nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti ili taarifa nyingi zisiweze kukupita popote ulipo.